Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Wafanyabiashara wenye viwanda vidogo vya kufyatulia matofali wamelalamikia kushuka kwa biashara hiyo katika kipindi cha kuanzia robo ya tatu ya mwaka jana. Austin Bayard yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Shughuli ya utengenezaji wa matofali imekuwa ikiwainua vijana wengi nchini India. Siku inapoanza wanaonekana vijana hawa Mahmud na Rakesh wakiwa kwenye pilikapilika za kujitafutia riziki. Ama kweli mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Mahmud na Rakesh baada ya muda mfupi wanafanikiwa kumiliki matofali ya kutosha. Udongo wanaochukua wanaufikisha katika kiwanda chao kidogo, na sasa shughuli ya kuzalisha matofali inaanza. Wakati hali ikiwa hivyo nchini India, nchini hapa baadhi ya viwanda vimeamua kusitisha uzalishaji wa matofali kwa kukosa sehemu ya kuyaweka, huku wengine wakikosa mtaji wa kuendelea na biashara hiyo. Ramadhani Saidi, Bakari Ali na vijana wanaojishughulisha na biashara kufyatua matofali katika eneo la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wanaelezea hali ilivyo katika kiwanda chao.
Mimi ni fundi, kazi yangu ni kufyatua tofali nipate riziki ni kwenda kuishi, lakini kwamba sasa hivi bosi mwenyewe hana hata hela kununua simenti, kwamba sisi tuje kuendelea na kazi, hana kitu, na kutokana kwamba yani hata hali yenyewe jinsi ilivyokuwa inaonekana kwamba kila mmoja anaona, huwezi kumlaumu hata bosi.
Kwa kweli nipo hapa kazini, lakini sasa hivi kazi imekuwa ngumu sana kutokana na kipindi chenyewe kiali imezidi yani imebana sana, tuseme kifupi. Toka huyu miezi 6 iliyopita, kwa kweli biashara imekuwa ngumu. Kipindi cha nyuma ilikuwa tunauza kweli hapa tofali 2000, 3000, ila matokeo yake sasa hivi biashara imekuwa ngumu. Ni siku mkipata 200, mkipata ngapi, basi da unaona bonge la kidume.
Clouds TV imezungumza na mmoja wa wamiliki wa kiwanda cha kufyatua matofali, Abdallah Yusufu, ambaye amebainisha kwamba biashara hiyo imeshuka kwa kiasi kikubwa na kulazimika kusitisha uzalishaji.
Biashara matofali ni ngumu, haiendi. Watu sasa hawajengi, wamesimama, maisha ni magumu. Kipindi cha zamani kwa siku nilikuwa tofali 2000 kwa siku, 1000 mpaka 3000. Sasa hivi tofali hata 100 siuzi.
Sekta ya ujenzi ni moja ya sekta inayochangia ukuaji uchumi nchini, huku ikitoa ajira kwa Watanzania walio wengi.
Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Asante kwa kuchagua Clouds Habari. Wewe ni wa thamani sana na muda wako ni wa thamani sana. Huyu hapa ni Jacob Mboya, yuko tayari kabisa kutembeza viwanjani, halafu atakamilisha habari usiku huu wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.